Soga leo tunaongelea kitu ambacho alipost Irene Uwoya siku mbili tatu zilizopita, ambapo aliandika, nitasoma, anasema, "Father, forgive me for I'm about to steal someone's boyfriend because when they stole mine you didn't do anything." Yani Mungu naomba nisamehe kwa sababu niko kwenye kuiba boyfriend wa mtu kwa sababu wakati wanaiba wa kwangu wewe hukusema chochote.
Harakati.
Kwa hiyo sisi tunauliza hapa kwenye DADAZ, je, ni sawa kuiba mwanaume wa mtu au mwanamke wa mtu just because wewe hapo uliibiwa wa kwako? Guys, ni sawa?
Ah, mi naona sio sawa kwa upande wangu Boge, na ukishukulia akili hiyo basi kwa maumbile yako ni sawa sawa na mpira wa makaratasi. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuchezea mpira wa makaratasi.
Bella hajacheza.
Umenielewa? Kacheza mpira, mimi na mtoto ambaye hajacheza mpira wa karatasi.
We, mi nimecheza bwana, mi nimecheza nanili rede, sijui hopscotch, sijui nini.
Tunakusanya na makaratasi, soksi kwenye soksi, mbona unacheza? Basi umecheza, unazijua dilele, ushanielewa. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho. Mtu mwenye hulka hiyo atakuwa tu mwenye hulka yake ya kuchukua tu wanaume za watu vile vile na yeye, lakini sio kwa sababu eti yeye amechukuliwa. Mimi binafsi kwanza siwezi kumchukua mtu, kumchukua mwanaume wa mtu kwa sababu eti mimi na mimi kwangu alishachukuliwa na mimi nilipize.
Huwezi nini? Huwezi kumchukua. Okay.
Kuna visasi vya kulipiziana, lakini sio vya kuchukulia na wanaume.
Lakini pia inaweza ikawa ni quote tu aliiweka tu, labda aliona sehemu akaipenda akaibandika hapo.
Sasa sisi
Hiyo haijalishi.
Hiyo inawezekana ndio, lakini haya
tunauliza kama ni sawa. It's
Yeah, I know, I know.
mambo yapo.
not to do with her.
I'm just saying kwa upande wake yeye. I'm not saying kwamba yeye amefanya hivyo.
Yeah.
I'm just saying it could be just a quote ameiweka pale. Hiyo haimaanishi kwamba sisi topic yetu kwamba inatoka.
Is it right though?
Scholar, ni sawa kuchukua mwanaume wa mtu just because wewe uliibiwa wa kwako?
Yes. Inategemeana because sisi sio wakamilifu eh. Siwezi kusema kwamba sio sawa. Wapo watu ambao wanafanya kwa sababu mtu anaweza kafanya yeye yuko comfortable, anaona it's okay, it's poa kabisa, so acha afanye kama anaona yuko sawa na anapata comfortability, kwa sababu anaona kila anayemtepu na kumtengeneza anaenda, kila anayemshepu na kumtengeneza anaenda, basi acha nitafute na mimi aliotengenezwa nimchukue.
Yeah.
Lakini honestly kwangu binafsi mi siwezi. Mimi napendaga kumhold mwanaume, kuwa free with him, just make him being mine. Sasa nikienda kuiba wa mtu, kwanza sitakuwa huru, cha kwanza hicho vitanishinda mwenzangu. Lakini nikienda kuiba mwanaume wa mtu pia takuwa yani ile sina yani ile kwamba napomhitaji huwezi kumpata because si wa kwako, unashajua ni wa mtu, yani unaenda unajiattach tu, anakuwa siwezi, yani kwanza maneno yani hivi na hivi, mwenyewe nitajisikia kama yani naumia, you see, because yule ni wa watu, yani kamchukua kwa sababu wangu kachukuliwa.
Unamuiba ndo anatoka huko na kwa wako.
Mimi naamini kwenye kitu kimoja lililopangwa na Mwenyezi Mungu siku zote boke, hata ukilala njaa kuna siku utakula, umeelewa? Mimi naamini every kinachotokea kwenye maisha ya kwangu ama ya mtu yoyote yule ni, yani ni mipango tu. So umempoteza mtu, utapata wa kwako. Usiibe, usiende kulipiza kisasi, usiende kulipiza kwamba eti nataka kumchukua kwa sababu mimi bwanangu alimchukua.
Sawa. Kulipiza kisasi.
Tena usiajabu unaenda kumchukulia mtu ambaye maskini ya Mungu wala hajui kama uliibiwa na sio yeye aliyemuiba huyo wa kwako, umenielewa?
Namkomesha.
So unaenda ili iweje?